Kuwa wa kwanza kuweza kujienjoy vile vingi na vizuri ambavyo vinavyozidi kutrend hapa ndani, na ni kwa kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama ukibonyeza mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy vile vingi na vizuri ambavyo vinazidi kutrend hapa ndani. Ni jambo fulani hivi ambalo ni la kawaida sana kwa mtu ambaye anaweza kufanya vitu vikubwa, lakini pia kupingwa ni moja kati ya desturi ya Tanzania kuweza kumuonyesha kwamba hakuna ambacho amekifanya. Nasukuma kusema hichi ambacho ninachokisema right now kwa kile ambacho Diamond alichokuwa anakifanya kwa kufungua radio Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, lakini kama nyuma yake hivi yalikuwa na mambo mengi sana ambayo watu waliweza kuyaongea. Wengine wakaweza kusema ya kwamba hii radio pamoja na TV sio ya Diamond Platnumz, lakini wengine ambao walidiriki kusema ya kwamba Kusaga ndio yuko nyuma ya yule mchakato mzima, ambapo Diamond ni kama chambo fulani tu hivi kuonyesha kwamba ni mmiliki halali. Lakini mimi na imani ya kwamba kama unaweza ukafanya kitu kizuri alafu wasitokee watu kukupinga, huwezi kufanikiwa, kwa sababu kama changamoto hivyo utakuwa huzipati. Kwa sababu Mange Kimambi alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anasisitiza sana ile swala kusema ya kwamba ile radio pamoja na TV sio ya Diamond Platnumz, ni ya Bwana Joseph Kusaga. Lakini mengi sana aliongelea, tukasikia na mengine ambayo yakahusisha mpaka Diamond Karanga na vitu vingine kama hivyo. Lakini all in all, kitu kizuri ni kwamba tunaona Wasafi TV imekuja mapokezi fulani hivi amazing sana, na vile vile tujaweza kumsikia Joseph Kusaga ambaye alikuwa anaongelewa muda wote katika sehemu yoyote. Kitu ambacho tunakielewa ni kwamba waliweza kutengeneza rumors ambazo zilikuwa ni nyingi sana, lakini hiyo ilikuwa sio Wasafi TV ambayo Kusaga alikuwa anaongelewa sana nyuma yake, ilikuwa ni Classic TV. Wakaja wakaicompare na Wasafi TV, kitu ambacho kiukweli katika akili haraka haraka utaona kabisa ya kwamba ni vitu fulani hivi vya kutengenezwa. Mimi nikasema ya kwamba watu inabidi tujifunze kuweza kusupport vile ambavyo vilivyo ni vizuri, kwa sababu end of the day utakavyo support basi inaweza ikatengeneza taswira fulani hivyo yule mtu ambaye anakifanya azidi kujiongeza zaidi na kuweza kufungua milango mingi sana, hasa kwa wale ambao tunahitaji mambo mazuri ambayo yazidi kutrend katika ulimwengu hapa hivi pamoja na nchi yetu ya Tanzania. Bwana, mambo kama yameshakuwa moto hivi, kwa sababu end of the day zimekuja medias ambazo ikiwa zinafanya sana uzuri, na Wasafi TV sasa hii ndio iko sokoni inajaribu kufanya zile vitu ambazo zinavutia katika tasnia nzima hii hapa hivi entertainment. Mimi nikasema kwamba tuendelee kujienjoy sana, lakini comment yako hapo chini ndio kitu kikubwa sana cha msingi. Usisahau kulike, kucomment. Kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video yako iko button fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama ukibonyeza mara moja, end of the day itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani wewe utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy vile vingi na vizuri ambavyo vinazidi kutrend hapa ndani. Mimi naitwa African Ruben bwana, lakini pia Kenny the Conscious inakuwa poa. Mimi nikasema kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.